Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, jioni zilizotaradadi, tafrija ndo hizi zinakamatika kwenye Amplifier Clouds FM. Hapa Millard Afraeli Leoie Azaeli Ayo, niko na Frida Amani Bakula.
Mchezo. Usiharibu mipango ya watu bana. Wewe kama you're comfortable with your name, wewe ndio uko comfortable na jina lako. Wewe kaa na jina lako.
Niko na Victor Kileo, Victor Moses Kileo, Vido Vidox.
Yes sir.
Mimi sijafurahishwa kabisa bana. Bana, msimsikilize bana. Focus na mambo mengine.
Mdili na majina yetu ya kikazi.
Majina ya kikazi.
Majina ya ugali.
Tutakuloga. Sio tutajaje jina lote hivyo. Kuna maadui zetu. Yaani jina lote.
Bakula in the building.
Wewe Bakula mwenyewe huko lazima ameshtuka.
Alafu sasa
Kwani Frida hulitaki usawa?
Bakula kama Bakolo Mbonda, yani.
Jina ulitaki ukitumia hela linatokea jina gani?
hivi kweli mtu akitumia hela inatokea jina gani?
Amani.
Amani.
Hapo sawa. Ngaje jina ulitaki hela unazitaka.
Sasa kwa mfano ungekuwa unatumia redioni hivi afu ukutane na DJ anapenda ma scratch scratch, DJ Bakula Bakula ana scratch za kutosha.
Bana mimi humu ndani watanichosha. Yaani sasa kuna tofauti gani na bakuli? Anyway, it's my name and I love it. Ndio jina la familia.
Okay. Basi sawa.
Sio poa.
Big shout out wenye majina ya Kibantu. Mambo ya kuita Junior sijui na ni Bakula umo umo.
Alo, sema hebu tubadilishe. Kwani umeshinda kwani useme Kileo umo umo?
Umo umo.
Kuna majina lakini ambayo ni ukoo na nini yana sound very cool, na kuna mengine maarufu sana. Yaani ukitajiwa tu watu wanajua huyu mtu wa sehemu fulani, wa wapi, wakina Masawe hao. Wakina Kileo, yani mtu adoubt mara mbili yani.
Mtoto wa kileo wewe.
Huyu Moshi huyu.
Maisha hiyo.
Yaani ajifikirishe.
Ni Kileo yupi?
Alo. Orio, yani mtu afikirii.
Noma sana.
Naam, naam.
Sawa. Number one page anayemiliki Professor Vido Vidonga, Victor Moses Kileo.
Naam. Oh yeah.
Ndio. Page 1.
Wala uko fresh.
Mimi niko poa sana.
Sawa sawa.
Leo niko na Rapture na pia niko na, unajua Frida alitamani kufahamu sana kwa niaba ya watu wengine kuhusiana na ile issue ya Professor Jaka.
Yeah.
Tumemfanyia interview, alifunguka, alisema alizima kwa lisaa lizima, watu walikuwa wakimpump ndani ya lisaa lizima, kitu ambacho haifanyiki hivyo mara zote.
Yeah.
Na hata kwenye interview alisema madaktari wengi sio rahisi kufika mpaka lisaa lizima.
Na wanasema pia kama ulimsikia vizuri profesa kwamba kufanyiwa CPR lisaa zima kunaweza kukaleta damages nyingine kubwa zaidi, kama ambavyo stroke au ushindwe kukumbuka na nini, lakini vyote alitoboa.
Yes. Poteza kumbukumbu.
Na kikawaida watu wengi sana tunaonaga, labda sijui ni tunafuatilia sehemu chache, unakuta mtu amefanyiwa hiyo CPR labda dakika 15 au ngapi. Hizo ndo mitizamo yetu.
Ndio.
Oh yeah.
Sasa kama ulipitwa na ile ya Professor Jay wakati anaelezea tatizo ambalo lilimkuta akalala, yani alipoteza fahamu ndani ya lisaa lizima wakati anapampiwa hiyo, anafanyiwa CPR. Msikilize hapa mwenyewe akiwa anaeleza. Kabla tuja kumsikiliza Dr. Isaac ambaye ametufafanulia baadhi ya vitu huenda vitasaidia watu wengi sana.
Yeah.
Ukiona mtu amepoteza fahamu, sio ukapampu mara moja mara mbili ukamwacha, ukajua tayari ameenda, kumbe mtu alikuwa bado labda mzima. So msikie kwanza profesa.
Nilipofika tu Muhimbili nilizima na moyo wangu ulisimama. Kwa hiyo ndugu zangu walipokuja kesho asubuhi, kwa sababu nilifika pale kama saa 10 hivi, ndugu zangu wakarudi saa 11. Madaktari wakawaambia, bwana, tuna habari mbili, kuna mbaya na nzuri. Hiyo siku ya kwanza tu nimefika, wakasema tuanze na ipi? Wakasema bwana, ndugu zangu wakamwambia bwana, anzeni na yoyote. Wakasema habari njema, habari mbaya ni kwamba huyu jamaa mlipomwacha hapa moyo wake ulisimama, ilibidi tumpampu kwa karibu saa zima, yani moyo yani wanaita nini ile cardiac arrest sijui yeah.
Cardiac arrest, yeah.
Kwa hiyo moyo ulisimama, ikabidi wanipampu. Na madaktari uzuri ni kwamba wengi walikuwa wananikubali na wananipenda, kwa hiyo waliendelea kupampu sana, yani kwa sababu kumpampu mtu kwa saa zima sio mchezo.
Wakaendelea kupaa.
Yani walisema huyu jamaa hawezi kutufia hapa sisi. Kwa walijitahidi sana kuokoa maisha yangu, na ndio maana nasema nawashukuru sana madaktari wa Muhimbili.
Uliwahi kuwauliza kwa nini waliendelea? Kwa sababu kikawaida waga labda ni dakika 10 ni nyingi sana wakiwa wanampampu mtu. Uliwahi uliza kwa nini waliendelea mpaka likafika lisaa wanaendelea kupampu? Walikuwa wanaona kitu gani?
Yaani walikuwa wanaamini kama naweza nikasurvive. Waliamini kwamba naweza nikasurvive. Na wanasema kwamba ukizinduka kutoka kwenye cardiac arrest ile una mambo mawili. Kuna moja ya kuparalyze au kufutika memory kwenye kichwa. Ndio maana hapo umeuliza swali zuri.
Yeah.
Kwa akasema bwana huyu jamaa tulivyompampu baadaye akaja kuzinduka, lakini uzuri ni kwamba anaonekana na kumbukumbu zake na hajapata stroke ya aina yoyote.
Nice.
Umemsikia profesa eh?
Yeah.
Yaani alipoteza hiyo moyo, alizima akakaa lisaa lizima madaktari wakimpampu. Sasa swali la Frida na baadhi ya watu wengine ni muda gani sahihi wa kumpampu mtu kujiridhisha kwamba labda huyu tayari atakuwa amefariki, ama inatakiwa kuchukua tena muda gani mwingine ili kuweza kujiridhisha zaidi?
Yeah.
Na inaweza ikazidi lisaa au ni mazoea tu au inakuwaje? Yeah.
Na kwa nini wengine hawafiki lisaa? Yaani kwamba huenda wangepampiwa ndani ya lisaa lizima, labda wenyewe wangezinduka, wangekuwa salama.
Yeah.
Kwa nini mtu asipump mpaka kesho? Yani mpaka yani, kwa sababu death is the end.
Sure.
Yeah.
Tunaye Dr. Isaac, yeye anatufafanulia zaidi kuhusiana na hilo.
Kwanza kabisa ukiniuliza ninaweza kusema nashukuru kwa sababu huu mjadala ni mjadala muhimu mno. Sisi kama Afya Check tumekuwa tukijaribu kutafuta fursa sana ya kuzungumzia umuhimu wa sisi wote kufahamu namna ya kumsaidia mtu pale anapokuwa yupo kwenye hatari ya kupoteza maisha. Kwa unaweza kusema labda tukaita first aid, lakini inapokuja kwenye hiki ambacho nakizungumza, hiki kinaitwa CPR au cardiopulmonary resuscitation, ambapo ni utaratibu wa kuweza kumsaidia mtu aendelee kuwa hai kwa namna ya kwamba kuhakikisha kwamba moyo wake unaendelea kufanya kazi huku tukisubiri utaalam zaidi uje kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Na hii inatakiwa iwe ni swala ambalo kila mtu analifahamu kwa sababu ni muhimu, kwa sababu huwezi kujua wapi hali itatokea ya kuhitaji msaada huu na nani atakuwa around. Sasa tukizungumzia sasa ni nini au ni hatua gani ambazo labda pengine unatakiwa kwa mtu ambaye unamfanyia CPR unapoweza kuacha, unapotakiwa kuacha. Kwanza kabisa ni pale unapoona sasa huyu mtu ameweza kupumua mwenyewe, yani moyo umeanza kwenda vizuri, ameanza kuwa anapumua. Kwa kifupi ni kwamba hali ya kawaida ya uhai imerejea. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ikitokea haijatokea, maanake ni kwamba hapo bado anaendelea kupambana na maisha yake. Kwa hiyo hapo ni kwamba unatakiwa uendelee kufanya CPR. Inashauriwa kwamba unaweza kufanya kwa muda wa dakika 30, lakini usifanye peke yako. Kama kuna mtu yupo karibu na wewe anaweza akakusaidia, kwa sababu ukiwa unafanya na ukachoka, maanake ni kwamba utashindwa kufanya vizuri na pengine hautakuwa unamsaidia yule ambaye unamfanyia. Kwa hiyo dakika 30 ni sawa, lakini kinachopelekea sasa uache kufanya, ukiachilia mbali kwamba huyu mtu ile hali ya uhai imerejea, ni huyu mtu akiwa ameanza kuonyesha dalili za kwamba sasa amekwisha fariki. Kwa mfano hatua ya kwanza labda amekuwa wa baridi, yani joto kwa kawaida, of course sisi ni viumbe ambao tuna damu moto, maanake ni kwamba ukimshika mtu utagundua kwamba ana joto. Sasa akiwa amekuwa wa baridi kabisa, hiyo ni moja. Lakini ya pili, akiwa amekakamaa, kama unaona miguu na mikono imekakamaa kabisa, hii tunaita rigor mortis, ambayo hii pia ni dalili nyingine kwamba huyu mtu pengine maisha yamekwisha potea, na hii waga inaweza kuonekana mapema sana au hata mpaka masaa 4 baada ya hapo. Lakini pia rangi, kwa mfano sisi ambao ni weusi, akiwa amebadilika sana, yani kama ni mweusi amekuwa mweusi sana, au kama mtu ni light skin, ukiona kwamba ameanza kuwa na kama mistari ya rangi ya blue ambayo inatokea labda kwenye mishipa, Maanake ni kwamba tunaita kwamba lividity, ujue kwamba hapo ni kwamba inawezekana pengine ameshapoteza maisha. Lakini kikubwa kuliko vyote, unaweza ukaendelea kufanya CPR mpaka pale ambapo msaada utakuja. Na hii inamaanisha kwamba wakati unamsaidia mtu ni muhimu kwa watu wengine kuendelea kuwa wanapiga simu ya kuomba msaada. Kwa hiyo kama kuna wataalamu wa afya wanaweza kupatikana, ni kuwapigia ili waweze kusaidia namna ambavyo unaweza ukaendelea kufanya, na wakati huo huo ukiwa unajaribu, wakiwa wanajaribu kutafuta namna ya kumfikia huyo mgonjwa, kwa sababu of course sisi mazingira yetu kidogo ni magumu, hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukaita ambulance ikaja. Kwa hiyo wanatakiwa mtu unayeongea naye pia aangalie namna ambavyo anaweza akatafuta namna ya kuendelea kusaidia huku akiendelea kuzungumza na simu, lakini akiwa anatafuta namna ya kusogea na kufika ili kuweza kukusaidia wewe ambaye labda utaalamu wako si mkubwa, kuangalia namna ambavyo anaweza kaendelea kuyaokoa maisha.
Umemsikia Dr. Isaac eh?
Yeah.
Kwamba una uwezo wa kufanya mpaka nusu saa.
Mm.
Na wakati unafanya usifanye peke yako. Omba msaada kwa sababu utachoka.
Yeah.
Mm.
Ukichoka utashindwa kuifanya vizuri. Yaani wakati unamsaidia kumpampu mtu ambaye amepoteza fahamu ili azinduke, ndani ya nusu saa hakikisha kuna mtu mwingine atakusaidia.
Mm.
Yeah.
Lakini la pili, unaweza ukaacha pale ambapo utaona amezinduka. Yaani fahamu zimerejea, utaacha.
Mm.
Utaacha vipi kujiridhisha kwamba huyu tayari hauko naye? Ni kuangalia dalili ambazo amezitaja hizo za haraka, ambapo pia nasema inategemea kwamba bado hazitoshi kujiridhisha moja kwa moja kwa sababu hauna utaalamu.
Mm. Kwamba mm.
Usije ukajiridhisha moja kwa moja huko kwamba kashaenda kwa kuwa tu umemwona amekakamaa sana, ama hiyo rangi kubadilika.
Mm. Mm.
Unasema kama mtu mweusi anazidi kuwa mweusi zaidi, mtu mweupe ndo anapata hiyo rangi kama ya blue, na hasa kwenye mishipa yake hivyo.
Mm. Mm. Sasa unajuaga kuna zile za mtu labda amefariki nyumbani, unasikia tayari amefariki afu tuna accept hawajaenda, hujajua hospitali au yani kitu hii inachanganya sana.
Ndio hapo nafikiri yeye kusema kwamba wakati unaendelea na hicho anatafutwa mtaalamu kwa ajili ya kusaidia.
Ita msaada. Mm.
Hii mambo ya kusema tayari huyu sio nzuri.
Mm. Mm.
Hata ile unatoka ushakuzama kwenye swimming au baharini.
Ah, hapana, Mungu aepushe mbali.
Unaweza ukawa umezama, umekula vikombe, mtu akakupampa mara moja mara mbili, akaanza kujiridhisha tayari huyu,
Mm. Yeah.
Mm.
kumbe bado unahitaji msaada mwingine
Yeah.
Hivi vitu nadhani inabidi tuongeze nguvu ya kufundisha, kwa sababu kuna sehemu ambazo situation kama hizi zinaweza zikatokea,
Mm.
kabisa.
alafu hospitali labda ikawa iko mbali au zahanati au mpaka umuite mtu asaidie.
Yeah.
Tujue hata zile pump zile una pump vipi, yani ni ngapi, kwa sababu kwa kufuatilia kidogo ni kwamba unavyo pump baada ya dakika fulani inabidi uache ivute alafu una pump tena.
Mm.
Sasa hatuzijui hizi mambo, na hisi zingekuwa zinasaidia sana.
Yeah, umewaza vizuri. Yaani kama vile ambavyo tunafundishwa ama huwa tunaambiwa jinsi ya kuzima moto pale ambapo moto umekuja
Mm. Mm.
Au kuvuka barabara kwenye zebra.
au kuvuka barabara.
Mm.
Hizi ni ziwe basic tu.
Tu yani tunazipata.
Wataalamu wa afya waende shule kabisa, wao wanasaidia.
Mm. Mm. Na hisi zipo, sijui kama mashuleni, mimi sikumbuki kufundishwa, lakini pia mimi sikumbuki kufundishwa vitu vingi sana shule.
Ambao wanapokutana navyo uraiani eh?
Lakini I think sijui itakuwa amkufundishwa nyie darasani?
Hapana, mimi kama wewe tu.
Aukumbuki au unahisi amkufundisha?
Sikufundishwa nisiwe mwongo.
Okay. Vipi Millard?
Nakumbuka nimefundishwa baadhi ya vitu.
Hiyo ya CPR ulifundishwa?
No, hiyo hapana, hiyo hapana.
Kuvuka kwenye zebra mlisha kutolewa darasani?
Zebra tulifundishwa, yeah.
Zebra ndio.
Okay.
Science kimu, jinsi ya kufua nguo na nini na nini. Yeah.
Kumbe
Sasa vile dakika za siku nyingi sana.
ulikuwa kwenye generation gani ya mlifundisha hadi kufua?
Mashine zilikuwa hazipo
No,
Yaani
lakini.
si nani, si yani darasani tu.
hiyo kwenye kufundisha
Kufagia, kusafisha chumba chako,
Kutengeneza vitu vya udongo.
kutandika kitanda.
Mm.
Mi shule ambayo nilisoma mpaka tulikuwa tunalima pia Patandi Primary School Tengeru pale Arusha.
Mm. Mm.
Okay, hiyo kulima tumelima.
Kulima tunapewa mstari, unapanda mahindi yako, unakuwa unaangalia kila baada ya muda mahindi yako yanaendeleaje.
Hiyo kile hiyo kufua wanakuwa
Lakini tulipewa pia miti shule kwamba unakuwa unamwagilia miti.
Mm. Mm. Mm.
Unakuwa na mti wako special ambao unaumwagilia kila siku. You know?
Noma kabisa.
Safi kabisa.
Hiyo ya kufua unaambiwa ufue kola, ufue huku au unaambiwa, yani unafundishaje kufua?
Unafundishwa.
Mm.
Unafundishwa na kama nakumbuka vizuri tulikuwa tunafanya pia baadhi ya vitu kwa vitendo.
Mm.
Unaweza ukaenda kwenye nyumba za walimu kule ukapewa beseni ukafundishwa.
Mm.
Yaani walikuwa wanajaribu kutuwezesha kwa Vitendo pia zaidi.
Ulikuwa unaenda kwenye nyumba za walimu unafua nguo za walimu ama ulikuwa unafundisha?
I hope they still do it.
No, zilikuwa zinakuja nguo za mfano.
Ah, sawa.
Yani kwamba bana, okay, unaona huyu kwa hiyo anaweza akafua mwanafunzi mmoja, wengine wote mmepata nani.
Mkawa mmepata hiyo nzuri sana, I think. Yeah.
Na tukafundisha shule kufua.
Kwa hiyo naamini pia hata hii iwepo. Kufua. Wewe umefundishwa nyumbani obviously.
Kufua.
Kwa vitu vingine vibaki nyumbani.
Au nyumbani kwa kuna mashine ya kufua.
Hapana, hapana, nimefundisha kufua kwa mkono. Mimi mdogo tu nilikuwa najua kufua.
No, ni kitu poa hata kama walimu wanajua nyumbani mnaweza mkawa mnafundishwa, lakini na shuleni pia mfundishwe. Sio mbaya.
Interesting.
Yeah.
Kufunga kamba za viatu. Kuna vitu fulani fulani inabidi ufundishwe kweli hata shuleni. Kwa sababu kuna watu you know kwamba kuna watu wanaishi maisha yani ni classic 101, hawafui, hawafanyi nini.
Kwa level ipi sasa? Natamani nijue na level je?
Sasa ni bora wakajifunza hata shuleni. Kama nyumbani mama hana hata dalili wala baba ya kufundisha.
Kwa hapa mzigo walimu sasa.
Yeah.
Sio mbaya.
Waanze kuja na mabeseni na sabuni waanze kufundisha.
Mimi shule nilosoma sikufundishwa hiyo kufua kabisa. Sikukutana nayo. Shule ya Patandi ni shule ya kwenda. Sio mchezo.
Patani tulikuwa tunafundishwa vitu vingi sana.
Lakini in serious note, kitu kama CPR naamini tunapaswa kufundishwa mashuleni.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Kwa nguvu kabisa, yani.
Tena level ndogo kuanzia chini.
Kuanzia watoto nini sasa wafundishwe ni wapate idea.
Kabisa.
Yeah.
Sawa, kwa kumaliza ninaye Rapcha. Sababu ya kuwaletea Rapcha ni nimemfanyia naye mahojiano, nimemuuliza vitu vingi, lakini mojawapo ni kukwama kufika kwenye ule ukubwa ambao wengi walitarajia baada ya kuona move zake au movement zake zimekuwa zikichangamka. Yaani yuko na mtu kama Majani ambaye kamsaidia katoka hapa kaenda pale, anashoot mavideo makali kwenye video zake mpaka Master J unamwona anacheza mle ndani, ambapo kitu kingine msanii hata mkubwa ingekuwa labda ingechukua muda kidogo au kuna ugumu ingekuwepo.
Yeah. Yeah.
Anakwama wapi au wapi palipokwama zaidi na wakati ameshafanya vitu vingine?
No, siwezi nikasema ni kukwama, zaidi sana ni steps. Na hata nikikuuliza unitajie artist ambao unaamini wako duniani wameenda vizuri, hawakuanza kwa siku moja au kwa mwaka mmoja, miwili, mitatu. Ni steps ambazo inabidi uzipige, na as long as kama unataka kujenga nyumba ambayo ni imara na gorofa inayoenda juu zaidi, base lazima iwe strong, so lazima utake time kuijenga. Lazima niwe na career ambayo iko successful, lazima niwe nimefeli pia mara nyingi kuweza kuhakikisha nimejenga kitu ambacho kiko stable, nimejua njia zaidi ya 100 ambazo haziwork, ili niweze kujua kwamba okay, nimefika hapa katika namna hii, ili kesho na kesho kutwa nikisimama hivi kwenye kamera tena nikaongea na generation inayofuata, wanaelewa nini ninachowaambia, kwa sababu wana learn from experience. Wanaona huyu mtu hakuinuka tu tukamuona yuko huko, kuna step ambazo tumeziona. So ndio kitu ambacho niko nacho. Cha msingi cha kuambia ni watu, never doubt Last King of 90s, never lose hope na Last King of 90s, kwa sababu I'm here to stay.
Na kwa namna hiyo unajipa nafasi gani kwenye huu muziki wanaochipukia wakali wa town, ama wewe kundi gani ukisema bana mimi mnajua watu wa michano, mna namna mnajifagilia, mnajikubali, wewe uko kwenye kundi lipi?
Yeah, mimi ni artist. Mimi ni artist ambaye na make music na natengeneza mziki ambao watu wana resonate nao, watu wanaishi nao, wanaweza wakasikiliza generations tofauti, wanaweza wakasikiliza watu wa rika tofauti. So mimi najitazama kama artist ambaye na make music. Yeah, rap ni moja ya style ambayo naitumia katika ku make music. Ndio maana utaona kuna track zangu zina styles tofauti, kwa sababu mimi mwisho wa siku ni mwanamuziki ambaye na make music. Yeah.
Nice. Hii Wanangu 99 ni kama iko kimya. Vipi kuhusu project zake?
Haiko kimya na very soon tutaweza kutoa project yake. Nafikiri tutapata nafasi ya kukutana na hiyo video. Nilikuwa tunaongea hapa off the mic, hatujapata nafasi ya kukamua exclusive interview. Tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukazungumza. So Wanangu 99 project ni moja ya project ambayo ipo na watu wataweza kuisikia na naamini wataenjoy nayo, kwa sababu inahusisha pia evolution ya sound kwangu binafsi na namna ambavyo nina picture evolution ya sound ya mziki wa Bongo Flava kwa miaka ya mbele ijayo.
Tumemsikia Rapcha.
Yeah.
Yes.
Noma sana. Rapcha mimi kwangu ni one of my favorite artists. Nampenda sana. Yani I think her talent is very huge. Kweli, yani his talent, eh? Pole nimesema hapa pale, mtanisamee kidogo.
Yeah, haina shida.
Yani naamini ni mmoja ya watu wenye vipaji vikubwa sana ambavyo mi na enjoy kuvisikiliza. Na nimependa hapo kwamba yani he's very positive. So umemsikia anasema kwamba inabidi akosee mara nyingi ili next time akiwa anaelezea alipita njia hii njia hii inakuwa ni majibu sahihi na ya ukweli. So all the best to Rapcha.
Kabisa. Afu umri wake pia unaruhusu.
Of course. Mtoto wa 99 sasa hivi ana miaka mingapi? Anaenda miaka 25, si ndio? Time ipo.
Sema mdogo.
Eh?
Sawa. Yani ananikumbusha kwamba Majani, kwa sababu Majani anafanya harakati zake.
25.
Rapcha, yani Majani tayari anatamba, anavaa mavitu ya original kama hivyo, Rapcha hajazaliwa. Na ana kismart kama kile ulichokuwa unakiongelea kwamba mpaka amempata mtu kama Majani afa akawa karibu naye na akampushe, ni kismart cha hali ya juu.
Talent kubwa sana. Yaani hata kusingekuwa na kismart kiukweli Rapcha. Dope.
Yeah, nadhani pia hiyo inatokana na mtu mwenyewe upande wa pili pia kwa mtu kama Majani. Si Majani mwenyewe anamkubali Si kama Majani pia alivyomkubali Harmorapa.
sana. Yeah.
Si alimpeleka studio kabisa wakarekodi.
Sema hapo.
Hebu mngetuacha.
Hapo.
No, nimesema
Hapa umetuweka kwenye mahali pazito sana. Hatutaongea mimi na Vido.
Okay.
Mwanasheria wetu amezimia.
No, yani okay, wakati Harmorapa vile amekuwa maarufu, unajua watu wengine walikuwa wanaona kama huyu anachekesha chekesha, si ndio? Lakini P-Funk si alimuita akafanya naye kazi. Alitoa mpaka ngoma.
Si ilikuwa deal ile walisaini.
I don't know, lakini si yeye mwenyewe amesha alimu accept.
Mimi nadhani tukimpigia P-Funk tukamuuliza hiyo ya Harmorapa anaweza akimbie vibaya mno.
Kwa nini akimbie?
Kuna vitu ukivifanya yani comeback yake ni nzito. Hiyo kwa kweli mimi mwanasheria wangu amesema nisiongee.
No, labda aliona yeye talent, aliona talent kwake. You know?
So, yani unajua the problem is
Au aliwaza kibiashara pia.
Kibiashara kwa wakati ule labda.
Yani kwenye hiyo situation ni kwamba tukikaa hapa tukasema Majani aliona talent kwa 100% ya Harmorapa, tutadau talent nyingi ambazo anaziona. Sijui kama unanielewa.
Alafu hata juzi kati alisema kwamba kama atamfanyia mtu akamlipa milioni 15, lazima awe na talent. Yaani kwa maana kwamba anaamini sio kipaji cha kawaida kawaida tu, umetoka huko, hata namna alivyoiongea.
Yeah.
So sidhani kama aliona talent pale.
Sasa hapo tusimseme.
Au tunamsemea.
Hiyo ni yeye mwenyewe pia aongee. Hiyo tusimsemee.
Sema talent ina mambo mengi. Inawezekana pia alikuwa na talent ya kama comedian na nini.
Okay.
But not, tunaona bwana sheria hapa. Hapa ndio bwana sheria atakuwa ingie kati hapa. Hamtumalize. Sitaki shida.
Page 1 amplify.
Basi sawa.
Naam.
Yeah, shukrani kwa Vidonga kwa kuishi na sisi kwenye page number 1.
Haina noma.
Kesho tena utakutana naye kuanzia saa 10 mpaka 10 na nusu, 10 mpaka 11 hapa mjengoni Clouds FM Amplify.